Hawana nia njema na Nyampulukano, kwa sababu kila afisa au mtaalamu atakayetoka TAMISEMI au mkoani anafika kuuliza habari ya layout, yani ardhi imekaaje. Kwa hiyo wanataka kutuambia wakati panasawazishwa hapa, wataalamu ambao ni wa wilaya hii, mainjinia hawakuwepo? Ndio tafasiri yake. Na kama hawakuwepo wakati tunasawazisha, walikuwa wapi? Ni kwa nini hawakutoa utaalamu wao juu ya habari ya hili eneo wakati linasawazishwa? Ni kwa nini wanapokuja watu kutoka maeneo mengine, sawa, wao nao ni wataalamu, wanakuja kuuliza hii hali hapa imekaaje? Kwa nini wasiwaulize wataalamu wa hapa ambao ni mainjinia ndio watoe majibu? Wanauliza hii hali ya hapa imekaaje, imekwenda kwamba nani madarasa yataweza kukaa hapa. Wanataka kumaanisha kwamba wilaya hii haina wataalamu ambao ndio walitakiwa watoe majibu mapema kwamba hali ya hapa iko hivi, iko hivi, shule inaweza kukaa. Kwa hiyo tunahujumiwa na wataalamu, tunahujumiwa na halmashauri. Hawatutakii mema kata Nyampulukano. Hapa yani tunachokitaka kukielewa hapa wote ni kwamba kuna ujenzi wa shule. Shule hii mkuu wa wilaya amekuja akakaa na wananchi wa kata hii akawauliza, shule hii kwa mujibu wa agizo la mkuu wa mkoa mnataka ijengwe wapi? Wananchi wakasema tunataka shule ijengwe hapa.
Hiyo ndio kazi niliyofanya nini, niliyotumwa. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kukusanya maoni yenu. Je, nyinyi wenyewe wakazi wa Nyampulukano, nyinyi wenyewe ambao mna watoto wanasoma, ingawa alitupa mambo mawili, mengine hiyo haikuwa ya kwenu, lakini hili la kwenu ndio hili ambalo limetumwa la kuja kukusanya maoni yenu. Je, mnataka sekondari ijengwe wapi?
Hapa hapa.
Tunaelewana? Wanaosema isijengwe watu wa Migombani hapa waje hapa. Kwa hiyo Migombani nyinyi wote kwa 100% mnataka hapa. Hapa. Ehe, nyinyi wapi? Mnadani?
Mnadani.
Ehe,
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Mimi nitaka kudondoka wakati napanda pale.
Hapa hapa. Hapa hapa.
Haya, wanaosema isijengwe hapa ni waone. Waje kwa hapa mbele. Hawapo.
Hapa hapa.
Ambao mnasema isijengwe hapa mje hapa. Hayupo. Kwa mimi nikiondoka hapa najua wananchi wote, japo ni wachache nyie, sio wananchi wote wa Nyampulukano. Wawakilishi wachache niliowapata kwamba hakuna hata mmoja ambaye amesema sekondari isijengwe hapa. Kweli si kweli? Ndio hivyo. Wenye vitu wenu wa vitongoji wako wapi na vijiji? Wako wapi? Naomba niwaone na wenyewe. Sekondari ijengwe wapi? Mtendaji wa kijiji yuko wapi? Sekondari ijengwe wapi?
Sauti.
Anashauri maoni ya wananchi yafuatwe.
Mfano safi. Mimi nipo pamoja na nyie, tujenge hapa.
Hapo sawa sasa.
Haya, Nyampulukano oye! Mnataka mumsikie na nani?
Hamna, umetosha.
Diwani. Haya, mheshimiwa diwani njoo. Haya, Nyampulukano oye! Lakini ngoja aseme na mimi nitasema, sawa?
Nyampulukano safi. Kwa majina naitwa Amri Kahogo Rajabu, ni diwani wa kata ya Nyampulukano. Kama diwani wenu mlinichagua kwa kura nyingi, ninasema hivi, sekondari hii katika mlima huu tuko pamoja. Asanteni sana.
Kwa hiyo hii inatafasilika kwamba kumbe hata mkuu wa wilaya alikuwa anakuja kwa enjoy wa wananchi wa kata Nyampulukano. Ndio tafasiri yake kwamba alikuwa anakuja kufanya kama maigizo, yani kama kuwakejeli wananchi wa kata Nyampulukano. Na walikuwa wananchi wa kata Nyampulukano wanasubiria majibu ya mkuu wa wilaya kwamba ni kweli wananchi mlichokuwa mkihitaji ni hiki hapa. Sasa leo ghafla tunasikia tu tunaambiwa kwamba pesa imekuja lakini imepelekwa kata nyingine. Nini maana yake? Hawajamaliza muda mrefu hapa, ina maana ni kitu ambacho wanakuja wameshapewa maelekezo kwamba pale hapana. Kwa hiyo ndio maana umeona hawajamaliza hata muda mrefu, kama dakika 8 tu wameondoka, wameenda kuangalia kule ambako shule inatakiwa ijengwe, ndiko wamekwenda. Kwa hiyo wananchi wa kata ya Nyampulukano, mimi nafikiri kuna haja kilio chetu mpaka kimfikie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Tunanyanyasika, ni kwamba hii inatupelekea kupata maumivu ambayo hatutayasahau. Tunahitaji watoto waende shule, watoto wanakwenda umbali mrefu, alafu kuna watu wanaleta propaganda kutoka Nyampulukano hapo, hususan Igogo hapa kwenda mpaka Ngweli ni karibu kilomita 3. Watoto wanapita kwenye majaruba, kwenye mito. Mtangazaji, hapa kuna mito, wakati mwingine mvua zinanyesha, watoto hawawezi hata kupita.
Kuna ajenda gani katikati iliyofichika ambayo pengine wewe unahofia?
Ninachokihofia ni kwamba pesa ambayo ilikuwa inatarajiwa kwamba italetwa kata ya Nyampulukano ijenge shule kwa ajili ya watoto wa kata Nyampulukano, ina maana tayari kuna siri ya ndani ambayo tayari inavyoonekana imeshahamishwa pesa hii, na kama tulivyosikia kwamba imepelekwa kata nyingine ya Mission. Ndicho ninachokiona mimi, kwa sababu mtu hawezi kutoka kule aje afike ashangae eneo, badala ya kwamba mtaalamu anayemkuta katika lile eneo ndiye ampe maelezo halisi. Kwa hiyo hiki tunachokiona ni kwamba tayari kata Nyampulukano na Watanzania wa kata hii ya Nyampulukano wamekwisha kuhujumiwa tayari, hawajatutendea haki. Na hii mimi nafikiri wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mimi mtangazaji nakwambia hivi, kama moto umewaka kwenye mti mbichi, je, kwenye mti mkavu kama tunatendewa hivi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, je, tungelikuwa na vyama vingine tungetendewa nini?